Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekemea vitendo vya utekaji na mauaji ya watoto kwa imani potofu za kishirikina, vitendo ambavyo ni kinyume cha maadili ya Watanzania, na kuwasihi machifu na wananchi wote kukemea vitendo hivyo. Amesema hivyo wakati ambapo anazungumza na viongozi wa kimila na machifu kutoka Tanzania nzima kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino. Mmoja kati ya maonyo hayo ameelezea namna ambavyo hivi karibuni kumekuwepo na vitendo vya aina hiyo, kama ile tukio lililotokea kule Kagera ambapo mtoto mdogo sana aliuawa kikatili ambaye ni albino, na ikabainika kwamba baba yake alihusika katika kupanga mchoro wa kuuliwa mwanae. Sasa amekutana na machifu na kuzungumza masuala mbalimbali, ikiwemo pia kuitaka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kukamilisha mwongozo wa utambuzi wa machifu na viongozi wa kimila katika wilaya na mikoa utakaoainisha majukumu yao ya kimila na kijadi. Sasa msikilize mwenyewe hapo mheshimiwa akiongea hasa kuhusiana na hilo swala la vitendo vya utekaji, mauaji vinavyohusishwa na imani za kishirikina.
Nadhani tunasikia sasa hivi kuna vitendo vingi vya uhalifu. Tayari kulikuwa kimya, sasa hivi kumeanzwa maalbino, mara kakatwa mkono, mara kakatwa kiungo, mara katolewa nini. Juzi hapa tumesikia mtoto kachukuliwa kenda kakatwa vitu muhimu, karudishwa kwao kesha kufa. Sijui ukisikia huku watoto wamepotea, sijui ukenda huku. Sasa hili wimbi hili linapotokea, lawama kubwa ni kwa serikali, pengine na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tuna viongozi ngazi ya chini wa serikali na wa kimila wako kule chini. Mambo yanatokea, tunayatazama, hatuyazungumzi, hatusemi, hatuhoji. Yanatokea tu, unasikia tu yanarushwa kwenye vyombo vya habari, leo kule, kesho kule, kesho kule. Lakini Watanzania tupo, na kuna viongozi wa ngazi zote huko chini, wa kidini wapo, wa serikali wapo, viongozi wa mila tupo, viongozi wengine tupo, lakini mambo yanatokea tu. Sasa hii sio Tanzania tunayoitaka, sio Tanzania tunayoitaka. Niwaombe sana machifu wenzangu, twendeni tukawajibike, tulinde watoto wetu, tulinde kwa kutumia mila na desturi zetu. Hakuna kabila hata moja ndani ya Tanzania hii, hakuna mkoa hata mmoja unaokubaliana na vitendo hivi, kuua albino, sijui kukata viungo, sijui kufanyaje, hakuna. Na kama kuna wageni wanatoka nje wanatuletea huo utamaduni, tukataeni, si utamaduni wetu. Kuna mambo mengi yanatokea, machifu mko huko chini, unakwenda pahali unakuta kuna malalamiko mengi ya wananchi. Akitokea kiongozi wa chama au wa serikali, ndio wananchi wanakimbilia. Kuna mambo mengi huko yanatokea. Tunaomba machifu tusaidieni, nyinyi kama viongozi wa jamii mliokubalika kule, migogoro mingine hii tusaidieni. Na ni imani yangu kwamba wananchi wanakuwa na imani sana na machifu wao, imani sana na machifu yao. Ndio maana siku zetu za kimila zile zikiwa, wananchi wanakuja kwa wingi kutimiza mila na zile desturi zetu. Kwa hiyo tusaidieni kwenye hayo pia. Lakini la tano, kutunza usawa wa kijinsia, uhuru na heshima ya mtu. Hili nilishalitolea mfano kwamba watu wote sisi tulioumbwa na Mungu, kila mtu ana haki yake, ana heshima yake ambayo kila mmoja anatakiwa kuheshimu heshima ya mwenziwe au kuheshimu haki ya mwenziwe. Kwa pamoja na mila na desturi zetu ambazo tumezikubali wenyewe, basi zile mila ambazo zinashusha hadhi na utu wa mtu tuepuke nazo, na zile zinazolinda haki na utu wa mtu basi tuende nazo. Niombe sana machifu, twende tukaliangalie hilo. Migogoro mingi katika jamii zetu inakiuka mila na heshima za watu. Kwa hiyo mnapo kwenda kusuluhisha migogoro hii, tuliangalie hilo. Najua kwa siku hizi watu wengi panapotokea migogoro mbio wanakimbilia polisi, polisi haya haya haya, safari mpaka mahakamani. Lakini machifu mko pale, jengeni uwezo, jengeni kuaminiwa, jengeni mvuto kwa watu wetu waje wawakimbilie. Kesi ndogo ndogo hizi, badala ya kuweka mikesi mingi mahakamani, Unasikia jaji mmoja ana kesi 300 ambazo hawezi kuzihukumu. Mengine madogo madogo yangeweza kuja kwenu machifu, mkawaita mkasuluhisha na mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo niwaombe sana, jengeni mvuto na uaminifu kwa watu ili wawakimbilie kwenye migogoro yao.
Kuwa National Safari Ambassador na upate miongoni mwa zawadi zifuatazo: bima ya afya na pikipiki mpya yenye mfumo wa biashara kwa ngazi ya kila chuo, kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 20, kifurushi cha bima ya afya na gari yenye mfumo wa biashara. Sharti na kigezo kikuu ni kushiriki National Safari Septemba 14, 2024 kabla ya mchujo wa National Safari Ambassador. Uamuzi na ushiriki ndio mpenyo wako. Muda sahihi ni sasa. Chukua tiketi yako na chagua wapi unaenda hifadhini Serengeti, Mikumi au Zanzibar. Wasiliana nasi sasa kwa namba 0693 722566. Email frakisports@gmail.com. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii. Inawezeshwa na Kombe la Utalii, Simulizi na Sauti na Kizimkazi Utalii Awards.